Na kisha niliona kuzimu kwa ajili ya wale wanaojiua. Na hapa kuna hadithi ya mtu mmoja kuhusu kujiua. Bwana huyu alionekana na msongo wa mawazo unaoendelea. Ah, nimechoka sana na nimelemewa. Popote niendako hakuna mahali ambapo ninaweza kujisikia kuwa na amani. Nimejaribu kujiliwaza kwa pombe. Ah, sitaki kuendelea kuishi. Hivi si kila kitu kitakuwa amani tu mara tu nitakapokufa? Hivi si uzito wa maisha haya utaondolewa kwangu mara nitakapokufa? Oh, niko wapi? Shetani akamjibu, kwa hivyo ulidhani kuwa yataisha ukifa? Ulidhani utakuwa na furaha ukifa? Wale ambao wako kuzimu wanajua kuwa kuna mbingu, lakini wanajua pia kwamba hata wakilia na kutubu kiasi gani hawataenda mbinguni. Kuzimu ni ulimwengu wa majuto ya milele na mateso. Na sasa hebu tuangazie kuzimu ya waraibu, yaani kuzimu maalum kwa ajili ya waraibu. Waraibu ni wale waathirika katika tabia fulani, wameathirika katika tabia fulani ambayo wameshindwa kuiacha. Tutaanza na waraibu wa internet. Matumizi makubwa ya internet hupelekea mawasiliano, michezo, picha za ngono na uraibu mwingine, na inaweza kusababisha mkanganyiko kati ya ulimwengu bandia wa kompyuta na ule wa uhalisi, kikwazo katika lugha, vurugu, unyanyasaji wa kijinsia na udhaifu mwingineo. Kwa hivyo, inaweza kuwa sababu kuu inayopelekea watu kutenda dhambi. Lakini pia wapo waraibu wa dawa za kulevya. Kuzimu ya waraibu wa dawa za kulevya ilikuwa mahali pa baridi sana. Shetani alikata mikono na miguu ya roho hawa, akaizika kwenye barafu na akafunga mwili uliosalia kwenye mti kwa kamba. Kilichofuata, walilazimisha kufungua kinywa cha roho na kumwagia uchafu wa maji taka ndani yake. Watu wenye kupenda mali. Watu hawa walipenda pesa wakati walikuwa hai kimwili, lakini wanapokea mateso ya milele mahali hapa.
Bwana alisema, watu hawa wamenaswa sana katika kutafuta utajiri hivi kwamba wanathamini pesa kuliko watu. Wanapendelea magari mapya ya kifahari kuliko imani, na wanapenda kuwadhihaki waendao makanisani. Wanaishi pia kwa hofu, wakihofia kwamba chakula ambacho shetani huwagawia kitatoweka, hivyo hujaribu kukidhi tamaa yao ya mali. Kama vile ambavyo waliwahi kuwa wa viwango vya juu, shetani aliwainua juu ya msingi na kuchoma mwili wao wote kwa moto, ambapo wataishi kwenye maumivu makali na ya kupindukia. Kuzimu kwa ajili ya wale wanaotenda dhambi ya ngono. Hata kama mapenzi yalifanywa nje ya mapenzi ya asili, ikiwa yalifanywa nje ya sheria ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa wanadamu, inachukuliwa kama dhambi ya ngono. Watu hufanya dhambi ya ngono, lakini wanaamini kuwa hiyo ni moja tu ya sehemu ya maisha. Mapenzi ambayo siyo ya dhati au ya wokovu wa maisha, lakini yanafanywa kwa raha zao tu, huhesabiwa kuwa dhambi. Sababu ni kwamba mwili wetu haukuumbwa kama chombo cha burudani. Wanawake na wanaume walio uchi walikuwa wamefungwa kwa kamba, miguu yao yote ikiwa imepanuliwa. Walikuwa wamening'inizwa juu. Shetani alikuwa na mkuki mrefu wa mita 2 hadi 3, na huku akiwachoma nao pak pak ndani ya sehemu za siri za mwanamke na mwanaume, akifanya hivyo tena na tena. Nyoka mrefu na mwembamba ambaye alikuwa na urefu wa zaidi ya mita 15 aliingia ndani ya uke wa mwanamke ndani ya sekunde na akapitia kwenye mwili wake wote hadi akatokea kinywani mwake. Wanaume walikuwa wamenasa kwenye ukuta wa shimo misiri ya popo, na wanyama ambao walionekana kama fisi walikuwa wakiwatafuna uume. Walipiga kelele kwa maumivu yasiyoweza kuvumilika. Wale ambao hufanya picha za ngono, yani wale ambao hutengeneza ama kuzalisha picha za ngono. Kulikuwa na mashine na mtu alikuwa anafungwa na miguu inatanuliwa. Wakati mashine ilianza kuzunguka, mikono na miguu iliyokuwa imefungwa ilianza kukatwa. Viwiliwili vilivyokuwa vimekatwa vilikusanywa katika rundo moja. Vipande hivyo vyembamba vya mwili vilivyokatwa vilipitishwa kupita katika mashine kama vile ambavyo risiti ya benki inatoka kwenye ATM. Na sasa tuangazie watu ambao hujamiana na wanyama. Watu hawa walining'inizwa kichwa chini miguu juu mfululizo mpaka pale ambapo damu na maji vingetoka kwao. Roho hizi za kuzimu zilipiga kelele ili maisha yao yakombolewe, lakini niliona shetani chini yao akikusanya damu inayotiririka na kuinywa. Wanawake waliofurahia ngono na kutoa mimba za vichanga kizembe. Nilimwona mwanamke alikuwa amening'inizwa kichwa chini miguu juu kwenye shimo refu. Mapepo 10 walichomeka mikuki mirefu ya mita 20 kwenye uke wa mwanamke huyo kwa wakati mmoja, wakizungusha na kukoroga kisha kuisukumiza ndani yake. Kuzimu kwa ajili ya wale waliotoa mimba. Kulikuwa na tunda lililofanana na hariri kwenye mti ulio wazi usio na jani.
Kulikuwa na roho iliyo uchi iliyojikunja ndani ya tunda lile kama vile kijusi ndani ya tumbo. Kulikuwa na miiba mikali iliyotengenezwa kwa chuma iliyowekwa ndani ya tunda na ikiutoboa mwili wake. Kwa hivyo alitokwa na damu kwa maumivu mabaya. Mahali hapa palijaa watu ambao walifuata raha zao wenyewe. Hawakutunga watoto wowote, bali waliendelea kutoa mimba. Maisha yenye kuumiza ni dhambi ya kutisha ya mauaji. Kwa hivyo lazima tutubu haraka. Wale ambao wanapiga punyeto. Bwana alisema, ninyi ambao hamuwezi kushinda mitego ya shetani na mkaangukia kwenye punyeto, kuna wengi wenu ambao hamuwezi kushinda raha yake na kufanya kitendo hiki bila wasiwasi. Hamkutambua kusadikika kwa upendo wala hamuwezi kusikia hisia nyingi za mapenzi katika roho. Ninyi ni watu wanaofikiria kuwa upendo wa mwili ni kila kitu. Linapokuja suala la upendo, upendo wa moyo, akili na roho ndiyo mkubwa zaidi. Upendo uliooza wa mwili wa chini kwa kweli ni upendo ambao umekufa. Nilikiona chumba cha kuzimu cha wale ambao hupiga punyeto. Mashetani walimweka mwanaume huyu juu ya ubao mkubwa wa kukatia nyama na kuanza kukata uume wa mwanaume huyu. Mtu huyu alipiga kelele na mwili wake wote ukaanza kutetema. Mwanamke mmoja aliyekuwa amevuliwa nguo akiwa uchi na kuburuzwa kwenye sakafu ya miamba mikali ya moto. Mwanamke huyu hakuweza kuzishinda tamaa zake na alijaribu kutosheleza tamaa zake za mwili kupitia punyeto. Kuna wale ambao wanaanguka katika mashimo ya kuzimu kwa sababu hawakuiona kuwa ni dhambi. Bwana alisema, watu hawa walifanya kila aina ya matendo machafu na maovu. Hawa ni watu ambao waliishi maisha ya takataka za kila aina za kibinadamu. Miongoni mwao pia kuna watumbuizaji mashuhuri na kuna watu wengi ambao waliishi wakinaswa wakinywa pombe kwenye baa na nyumba za starehe na wakijiburudisha kwa ngono. Sambamba na mfereji wa maji taka kama matendo walioyatenda, wanapitia adhabu ndani ya mfereji wa maji taka ya kuzimu. Na watu hawa walijaribu kujiua na kupigana kila siku. Waliishi maisha ya kujilaani, waliwapiga wengine, walikuwa na vurugu na walipigana na wengine. Watu hawa waliishi maisha ya kuwaua wengine mioyoni mwao na kwa maneno yao mara 100 kwa wakati. Bwana alisema, watu wengi katika ulimwengu huu ni waovu tangu anguko. Kwa hivyo, tafadhali wafikishie ujumbe wa moyo wangu wa maumivu ya daima. Hata usiku huu watu wengi wanafanya dhambi tena na tena na wanazaliwa mara ya pili kama wale waliopoteza thamani. Ninapowaona moyo wangu unauma sana. Wao bila kujua wanafanya malundiko mengi ya dhambi na bila kugundua hili huzunguka na kupotea. Moyo wangu unauma sana kwa sababu hii. Mayowe ya maumivu ya idadi isiyohesabika ya watu wanaokwenda kuzimu hutoboa mbingu. Niliona pia kuzimu ya watoto, kuzimu maalumu kwa ajili ya watoto. Bwana, ana umri gani mtoto huyu? Bwana alisema, mtoto huyu ana miaka 9 na alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Bwana, kwa nini mtoto huyu anapitia mateso kama haya?
Sikuamini kabisa mtoto alikuwa kuzimu na ilikuwa ya kutisha kweli kweli. Bwana akasema, mtoto huyu alifanya mambo ambayo wazazi wake walimwambia asifanye, na shetani alikuwa akimtumia mtoto huyu wakati wote. Alikuwa na kinywa kichafu na tayari alikuwa amenaswa kwenye utamaduni wa mambo ya kikubwa hata akiwa katika umri mdogo kiasi hicho. Kwa hivyo ubongo wake ulikuwa tayari umeshambuliwa na ugonjwa huo kiasi kwamba hata wazazi wake hawangeweza kumsaidia kuutibu. Kulikuwa na mende na wadudu wakitambaa karibu na mtoto na walikuwa wakimla mtoto huyu aliyekuwa uchi kabisa.